أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tuko mwishoni mwa sura Yunus, sura yenye aya 109. Tuko mwishoni, pengine leo tukihitimisha sura hii kama wakati utaturuhusu kwa hilo. Allah akituwafikisha kwenye hilo tutahitimisha leo hii, la kama si leo kesho insha Allah. Kisha tutaingia kwenye sura nyingine, sura Hud. Kabla ya kutoa maelezo ya habari iliyoko mbele yetu kwenye aya hizi zilizobakia, tutamsikiliza Mahmud kwanza tusomee sehemu katika aya hizi, alafu insha Allah ndio turudi kwenye maelezo. Iqra ya Mahmud, barakallahu fik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Naam. يقول الله تعالى فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك, ukiwa wewe uko katika shaka na vile tulivyokuteremshia kwa wahi, ukiwa wewe uko katika shaka na vile tulivyokuteremshia kwa wahi au kwa vile tulivyoteremsha kwako, fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik, basi waulize wale wanaokisoma kitabu, waulize wale wanaokisoma kitabu waliokuwa kabla yako, kitabu kwa maana ya Taurat. Laqad ja'aka alhaqqu min rabbik, kwa hakika imekufikia haki wewe kutoka kwa Mola wako. Fala takunanna min almumtarin, basi usiwe miongoni mwenye kutia shaka. Ikiwa wewe Muhammad unatia shaka juu ya uhakika wa kile tulichokuelezea katika Qur'an kwamba wana wa Israeli hawakutofautiana katika jambo lako, kwamba wewe utakuja utakuwa mtume. Ukiwa una shaka juu ya uhakika yale tuliyokuelezea kwamba wana wa Israeli wote waliafikiana kwamba wewe utakuja, utaletwa, utakuwa ni mtume, na hawakutofautiana isipokuwa baada ya kuja kwako. Ikiwa una shaka na hilo, waulize wasomao Taurati, je, ni kweli nyinyi mlikuwa mnaitakidi kwamba kutakuja mtume mwingine wa mwisho baada ya Musa na Isa, kwamba kutakuwa na mtume? Mlikuwa mlikubali hili? Waulize. Kaeleza ya kwamba maneno haya anapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tathbit, kumtia nguvu na kumtia moyo, kwa sababu yeye hakuwa na shaka na wala hakuuliza. Ndio sababu yeye hakuwa na shaka wala hakuuliza, lakini atakutiliwa moyo kwamba hawa walikuwa wanajua juu ya ujio wako na habari zako zimeelezwa ndani ya vitabu vyao. Hawa hapo waulize. Kwa hakika imekujia wewe haki kutoka kwa Mola wako, basi usiwe katika wenye kutia shaka. Kisha akasema wala takunanna min alladhina kadhabu biayati llah, wala usiwe kabisa miongoni mwa wale ambao wamezikadhibisha aya za Allah. Fatakuna min alkhasirin, fatakuna min alkhasirin, kwa sababu utakuwa katika wenye kula hasara. Kisha darasa ya leo anasema Allah subhanahu wa ta'ala yukhatibu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam qailan la innal ladhina wajabat alayhim kalimatu rabbika bimautihim ala al-kufr wa tardihim min rahmatihi wa adhabihi lahum la yu'minuna imanan yanfa'uhum qabla mautihim. فقال إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون, hakika wale ambao limethibiti juu yao neno la Mola wako, hao hawataamini. Hakika wale ambao limethibiti juu yao neno la Mola wako, hao hawataamini. Kwa maana kwamba wale ambao tayari Allah subhanahu wa ta'ala amewakadiria kuwa wataendelea na ukafiri wao, wataendelea kuwa makafiri hivyo hivyo mpaka kufa. La yu'minuna imanan yanfa'uhum. Innal ladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun, hakika wale ambao limethibiti juu yao neno la Mola wako hawataamini. Walau jaatuhum kullu aya, hata kama zitawafikia wao ishara zote. Walau jaatuhum kullu aya, hata kama zitawafikia wao ishara zote. Hatta yarau al'adhab al'alim, mpaka waione adhabu yenye kutia uchungu. Hawataamini mpaka adhabu itakapowafikia wao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya aya hizo, lamma bayyana أن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون أتبعه بهذه الآية لأنها دالة على أن قوم يونس آمنوا بعد كفرهم وانتفعوا بذلك الإيمان، وذلك يدل على أن الكفار فريقان، منهم من حكم عليه بخاتمة الكفر ومنهم من حكم عليه بخاتمة الإيمان، وكل ما قضى الله به فهو واقع. Allah subhanahu wa ta'ala akafuatishia aya hii ambayo iko mbele yetu, falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Aya hii ukiisoma unaweza kusema sehemu mbili tofauti na maana zikawa tofauti baadaye, lakini makusudio makubwa ya mbele huko ni mamoja. Lakini ukisimama hapa itabidi utafsiri tofauti. Lakini ukisema falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizi fi alhayati ad-dunya, maana inakuwa tofauti. Narudia tena, ukisoma falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizi fi alhayati ad-dunya, na kuendelea. Tuende na maana ya kwanza. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus, haukupatikana mji wowote ulioamini ukainufaisha imani yake isipokuwa kaumu ya Yunus. Haukuwepo, haukuwahi kupatikana mji wowote ulioamini ukainufaisha imani yake isipokuwa kaumu ya Yunus tu. Lamma amanu, walipoamini, kashafna anhum adhab alkhizi fi alhayati dunya, tuliwaondolea wao adhabu ya udhalili katika maisha ya dunia. Walipoamini tuliwaondolea wao adhabu ya udhalili katika maisha ya dunia. Wamatta'nahum ila hin, na tuliwastarehesha mpaka muda maalum. Falaula kanat qaryatun amanat, lao ungepatikana mji ambao umeamini, fanafa'aha imanuha, ukainufaisha imani yake, illa qauma Yunus lamma amanu, isipokuwa lakini watu wa Yunus walipoamini, kashafna anhum adhab alkhizi fi alhayati ad-dunya. Njia ya pili. Kwa hiyo njia ya kwanza tunaifanya illa kuwa au istithna kuwa ni muttasil, Kwa maana lakini kwa inakuwa mafhumu al-aya nafu imani ahli al-qura thumma istathna qauma Yunus fahuwa bihasabi al-lafz istithna'u munqati' wa bihasabi al-ma'na muttasil لأن تقديره ما آمن أهل قرية إلا قوم يونس، ما آمن أهل قرية إلا قوم يونس أو إلا قوم يونس، kwa sababu تام منفي يجوز في وجهان. Si mwelewa anachokisema? Umeelewa? Kupita huku za kupita huku, lakini hii maana ya kuifanya kuwa istithna ni muttasil maana, kwa hiyo pale pamekusudiwa nafi, ndio ilikuwa nimemili nayo zaidi, na ndio aliyotilia nguvu pia al-Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake. Kirejea katika al-Jami pale utakutana maelezo haya kwamba ilikusudiwa pale nafi, kwa ma amana qaryatun illa qauma Yunus, ma amana ahlu qaryatin illa qaum Yunus. Turudi katika maudhui yenyewe. Kwa itakuwa maana yake baki vile vile tahdhidh, lakini huku inakusudia tahdhidh wa tawbikh, na kuwatahayariza, wanatayarizwa watu. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus, haukupatikana mji wowote ulioamini ukainufaisha imani yake isipokuwa kaumu ya Yunus. Mimi napita kwenye tafsiri hiyo. Jalalaini pale illa qauma Yunus, sasa lakin qauma Yunus, kwa kuonyesha kwamba istithnani munqati. Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam ni Yunus ibn Matta kama alivyotajwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yunus ibn Matta huyu ni nabii wa Allah, tena katika al-mursalin, mitume waliopelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa miji. Huyu inasemekana alikuwa kabla ya Isa kwa karne 8, kabla ya Isa kwa karne 8 takriban, nyingine karne 7. Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Na yeye kutokana na kizazi cha, wengine wanasema kizazi cha Lawi ibn Yaqub, yani min nasli Lawi. Wengine wanasema ni katika kizazi cha Binyamin. Binyamin ni ndugu yake Nabiullah Yusuf, baba mmoja mama mmoja. Yusuf alayhi salatu wassalam ibn Yaqub alayhi salatu wassalam ana ndugu yake kiitwa Binyamin, wanamuita Benjamin, Binyamin, Yusuf. Majina tu hao ita Kiingereza, Kigiriki. Yusuf muita Joseph, kwa ndugu yake aitwa Binyamin. Inasemekana katika kizazi cha Binyamin ndo kazaliwa Yunus ibn Matta. Hii ni kauli. Kauli nyingine wanasema ni kizazi cha Lawi. Na baadhi ya wanawazuoni wanasema Matta ni jina la mama yake, lakini sawabu Matta ni jina la babake, Yunus ibn Matta. Wengine wanasema hakunasibishwa mtume yoyote kwa mama yake isipokuwa mitume wawili, Isa ibn Maryam na Yunus ibn Matta. Kisa sawa, Matta ni jina la baba yake. Matta si Matayo, Matta. Na Matta ndio kama vile Mata, lakini ina shadda. Matta, Yunus bin Matta. Habari zake zimeelezwa katika sura tofauti tofauti, na ametajwa kwa jina lake mara 4, Nisa, Al-An'am, na hapa na sehemu nyingine.
Ya Yunus. Sehemu nyingine imetajwa kwa wasifu katika Anbiya, na sehemu nyingine katika sura gani? Wa dhannun idh dhahaba mughadiban wala takun ka sahibi al-hut. Wa dhannun katika sura al-Anbiya, wala takun ka sahibi al-hut. Kule dhannun na huku sahibi al-hut. Ha? Katika sura al-Qalam, nun wal qalam. Ha? Katika Safat iliposemaje? Wa inna Yunus la min al-mursalin. Naam, kule imetajwa kwa jina lake Yunus. Katika Nisa, katika Al-An'am, na katika hii Yunus, na katika Safat ametajwa kwa jina lake sehemu nne. Wa inna Yunus, Yunus alikuwa ni mtume bora sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anawaambia watu wake, msinifadhilishe mimi juu ya Yunus bin Matta. Msiseme kwamba mimi bora, msiseme hivyo. Kuna maelezo mengi wanawazuoni katika jambo hili. Lakini Nabiullah Yunus alikuwa ni katika mitume bora kabisa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alipelekwa katika mji mmoja kiitwa Ninawa. Huu mji kwa sehemu inaitwa Mosul. Mosul. Mosul ni mji maarufu mpaka leo tu hivi Mosul. Kaskazini mwa Iraq. Iko katika, wanaosema iko sehemu ya eneo la Kurdistan. Kaskazini mwa Iraq. Ndiko alikotumwa Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam. Akawalingania jamaa zake. Wanasema alipotumwa akiwa na miaka 40 takriban. Akakaa nao kwa muda mrefu akiwalingania, hawakuamini. Akataka kuondoka kwa hasira, akamwambia rudi kawalingania, wape siku 40. Akawalingania kama siku 39 hivi. Jamani, itakuja adhabu, mtafikwa na adhabu, aminini. Hawataki kuamini. Akawaapiza. Ishara zote za adhabu zikawa zimeshaonekana. Yunus akaamua aondoke kwenye mji ule. Huyo kuna hawa wataangamizwa hao. Akawa amekasirika, idhahaba mughadhiban, wakati alipoondoka hali ya kuwa ni mwenye kughadhibika. Huyo akaenda zake baharini, akakuta kihori pale hicho chombo, akaingia akaabiri na yeye na waliokuwa katika chombo kile. Idh abaqa fil fulki almashhun, wakati alipotoroka, alipoondoka katika jahazi lililoshenezwa mizigo, alfulki almashhun, akaingia kwenye chombo akaondoka. Wale walimuona huyu ni mtu mwema, unajua ishara ya mtu mzuri anaonekana tu. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia katika alama katika nyuso zao, na ile huyu mtu mwema huyu, tafadhali karibu. Kaingia kwenye chombo, lakini kifika katikati huko dhoruba kali, maji, mawimbi, mawimbi, mawimbi. Yunus akaona yeye ndio alikuwa na makosa, pigeni kura. Kapigwa kura. Hapa anasema wale wakawa wanaambizana, hapa kile ilivyo kuna mtu mkosaji humu ndani, ndio hii adhabu iliyotupata. Kwa lazima apungue. Nani? Hatumjui, tupige kura. Fanya hivi hivi, Yunus. Takuwaje? Atakuwa huyu. Rudieni tena. Ikarudiwa Yunus. Irudiwe tena Yunus. Eh bwana vipi? Sasa nitoseni tu. Maana mtakufa na nyinyi bure bwana. Akatiwa baharini. Faltaqamahu alhut wa huwa mulim. Akamezwa na hut, samaki mkubwa. Ingine nasema chewa, lakini aina za nyangumi. Ile kuingia tu pa kaingia kwenye mdomo wa hut, akamezwa. Unaonaje habari hiyo? Bahari ndo kama hiyo. Akaona hapa sasa mimi habari yangu imekwisha. Wengine katika wajua masala ya tarikhi na nini, wanaeleza habari nyingi, tafasili nyingine zinahitaji dalili, kwamba Yunus akaona mimi nishakufa, lakini akijitikisa hivi anaona bado yuko hai. Mimi mzima hivi, kiangalia hivi mimi bado niko hai. Basi akaona kitu cha kwanza yeye alichokifikiria, akamfikiria Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Ikawa haya ndiyo maneno anayoyakariri, wa huwa fi batni al-hut, akawa katika tumbo la hut, lakini maneno yake anayoyakariri na kuyasema ni hayo tu. Falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Lau kama asingekuwa ni katika wenye kumsabihi Allah, angekaa kwenye tumbo la hut mpaka siku ya kufufuliwa. Nilikuwa yule samaki atembea naye tu, mara leo kwa Indonesia, mara umetokea wapi Australia huko, mara amerudi huko kusini mwa Afrika, mara kwa bahari ya hivyo, wanazurura tu mpaka kiyama. Lakini alikuwa ni musabbih, anamsabihi Allah. Alikaa muda gani hatujui sisi, lakini watu mufassirin wengine wanasema alikaa amemezwa asubuhi, jioni akatemwa. Wengine wanasema siku 3, wengine wanasema zile siku 40. Basi kila mmoja anaelekea katika mwelekeo wake, lakini hakuna dalili qati katika hili kwamba alikaa siku ngapi. Alhasil kwamba alikaa tumboni mwa samaki, lakini baada ya kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, fanubidha bil ara'i wa huwa saqim. Ule samaki alikwenda akamtema, akamcheua, akajikuta yuko ufukweni, lakini mgonjwa kabisa, ametoka kama vile kifaranga cha kuku, katota, kawa mnyonge kabisa. Allah kwa hikima zake akaotesha majani, faambatna alayhi shajaratan na min yaqtin, tukaotesha juu yake mti wa mbatikhi, mtikiti ama tikiti maji, alqar'u, yakaota, sababu majani yake ni mapana, yakamfunika pale. Pia wanasema alqar'u ina faida nyingi sana katika kwa mwanadamu. Kwa hiyo akakua haraka haraka, akawa anakula matunda yale, yanamnufaisha mtu hasa aliyekuwa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo akaotesha Allah subhanahu wa ta'ala mti pale, akawa na kivuli, lakini alitupwa katika al-ara, wangu wa wazi kabisa, ufuku wa wazi, hakuna mti, la shajar wala madar. Allah kwa fadhila zake akamfunika pale. Kwa hiyo alipatwa na hali hiyo, na habari zake ni ndefu na mambo yake ni mengi na muda uliopita ni mwingi. Wewe ukiambiwa karne 8 kabla ya Nabiullahi Isa, si mahali padogo hapo, mahali parefu, siku nyingi. Kwa hiyo Yunus alayhi salatu wassalam habari yake ilikuwa hivyo na imeelezwa katika sura nyingine. Lakini watu wake, mahali shahidi hapa, watu wake baada ya kuona ishara za adhabu wakaona da, yale aliyosema Yunus ni ya kweli, ametulingania muda mrefu tukaona afanya utani na maskhara, lakini anatuambia ni kweli, na hizi ni ishara za adhabu hizi, nini tufanye? Wakamfuata, wasema mzee wao mmoja au wakubwa wao, wakashauriana, wakasema hapa tutokeni katika huu mji, twende katika sehemu ya wazi, tukatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tulie kwake, sisi na wanyama wetu na kila kitu chetu. Wakatoka katika uwanja wa wazi wao na wanyama wao. Tena wakatumia namna, wale wanyama wadogo wakatenganishwa na mama zao, ndama wale wadogo wadogo tunaonyonya wakawekwa pembeni na mama zao pembeni, mbuzi hivyo hivyo, kondoo na kila kitu, ngamia. Kwa hiyo watu walia na wanyama walia, huko fujo, ya Rabbi tusamehe, inna tubna ilaik. Wakawa walia, wanalia, wanalia, wakiomba msamaha kwa Allah, tumeamini ya Rabbi. Ndio Allah anasema lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizi fi alhayati ad-dunya. Lakini zile ishara ilikuwa tayari zishawafikia. Mtu si akasema mbona Firaun aliamini lakini ikakataliwa imani yake, na hawa nao dakika za mwisho wameamini, imani yao ikakubaliwa. Kila kitu kina ukomo wake. Kwa hiyo wakati wa kuja adhabu, adhabu ishafika na watu washaanza kuadhibiwa.
Kama ni mafuriko, maji yashaanza kumwagika, pale imani haisaidii kitu. Kama ni zilzala, basi ardhi ishaanza kutingishika, ndio sema la ilaha illa Allah, haitasaidia. Kama ni moto wa radi kutoka juu mbinguni, radi zishaanza kumwagika, zinabwalika tu, haitasaidia. Sawa. Lakini ukaona kuna ishara kwamba sasa hapa sisi tunaelekea kwenye adhabu, hakuna kitu kimetokea, lakini ishara ya adhabu, mkarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo itasaidia. Sio ushakunywa pipa moja la maji, birmili ushakunywa, la ilaha illa Allah, itasaidia kitu? Kama iliyomkuta Firauna, tayari kashameza lita kadhaa za maji, ndio atafuta shahada ilipo, ila haiwezi kusaidia kitu. Kwa maana anasema falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus, haukupatikana mji wowote ulioamini ukainufaisha imani yake isipokuwa watu wa Yunus. Lamma amanu, wakati walipoamini, kashafna anhum adhab alkhizi fil hayati dunya, tuliwaondolea wao adhabu ya udhalili katika maisha ya dunia. Wamatta'nahum ila hin, na tuliwastarehesha wao mpaka muda maalum, tuliwapa neema tukawafungulia. Kwa hiyo amanu kulluhum fi waqtin yanfa'uhum fihi al-iman, waliamini wote katika wakati ambao inanufaisha kwao imani. Hina ra'au ayatan tadullu ala al'adhabi qabla nuzulihi bihim. Walau sha'a rabbuk, na lau angetaka Mola wako, la amana man fil ardi kulluhum jami'a, wangeamini wote walioko katika ardhi. La wangelitaka Mola wako, la amana man fil ardi kulluhum jami'a, wangeamini wote walioko katika ardhi. Allah angetaka ingekuwa hivyo. Walau shaa rabbuk laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum watammat kalimatu rabbik لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ Hivi wewe Muhammad, hivi wewe unawalazimisha watu ili wawe waumini? Hivi wewe unawalazimisha watu ili wawe waumini? Hata yakunu mu'minin, haufanyi hivyo wewe. Laisa dhalika ilaika, hilo haliko kwako. Wala qudrata laka alayhi, wala wewe huna uwezo juu ya hilo. Bali Allah ta'ala huwa man yahdi wa yudhillu man yasha'u min ibadi, yeye ndiye ambaye anamuongoza na kumpoteza anayemtaka katika waja wake. Laisa alayka hudahum, hapana juu yako uongofu wao, hauna mamlaka nao huo. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah ndiye anayemuongoza anayemtaka. Wama kana li nafsin, kwa hiyo aya hii inakuwa ni atfa ala jumla afa anta tukrihu an-nasa litakriri madhmuniha, ili kwa ajili ya kuyathibitisha madhumuni yake. Lianna madhmunaha inkaru an yaqdira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala ilja'i an-nas ila al-iman, kwa sababu maudhui ile na madhumuni ya ile aya iliyotangulia ni kupinga kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana uwezo wa kuwalazimisha watu kuamini. Anasema wama kana li nafsin an tu'mina illa biidhnillah, na haiwezekani kwa nafsi yoyote kuamini isipokuwa kwa idhini ya Allah. Wama kana li nafsin an tu'mina illa biidhnillah, haiwezekani kwa nafsi yoyote kuamini isipokuwa kwa idhini ya Allah. Ma yanbaghi li nafsin an tu'mina wa tahtadi illa biqada'i Allahi wa qadarihi wa mashi'atihi. Fala tujhidanna Nafsaka ya Muhammad fi talabi hudaha, usijilazimishe, usijikalifishe ya Muhammad kuikalifisha nafsi yako, usiikalifishe nafsi yako ya Muhammad katika kutafuta uongofu wake. Wewe fikisha tu. Wayaj'alu rijsa, na Allah subhanahu wa ta'ala anaiweka adhabu hapa. Rijs kwa maana ya adhabu. الرجس يطلق أيضا على العذاب، والرجس كذلك القذر المنتن، uvundo pia itwa rijs. Sawa, innahu rijsun ni nini? Najis. Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wayaj'alu ar-rijsa 'ala alladhina la ya'qilun, na Allah subhanahu wa ta'ala anaiweka adhabu juu ya wale wasiofahamu. Adhabu ataijaliwe juu yao, wajifanya hawafahamu wale. Kila wakiletewa mwongozo wajitia hamnazo, waingia huku wakitoka kule, hawapatilizi yani. Kwa adhabu itathibiti juu yao.